Yanura baby.
Yeah?
Hiyo nyundo umepata kweli? Nilikuwa nimeiweka na hapo juu.
Hii umeiweka hapa. Juu niliweka chini hapa sioni.
Nimeweka tu na hapo juu. Acha
Hiyo kitu niliacha hapa chini, mimi ndio nakwambia kitu nasema.
nitakuja nikutafutie. Relax kidogo, kuna jua kali bado. Hey.
Relax na sijamaliza ile ni.
Relax uende hata saa 10 yawa. Jua ni kali sana. Unadhani mbinguni imevurutwa na chini, jua inawaka kweli kweli.
Ile nani huyu amevuruta?
Sijui. Relax tu, nitakuamsha saa 10.
Lakini hata niweke ala.
Eh.
Ala.
Ah,
Caretaker.
ni aje?
Na unajua mimi sisalimiangi wanaume hivyo. Yawa. Mambo.
Habari ya asubuhi huku.
Hapa kuna mchana mzuri sana na huyu umetoka na yeye wapi ndio mtu ametuja. Unatuja na eh.
Sasa huyu anataka kuishi hapa.
Hey.
Sasa nyinyi ndio vitu zenu ni kidogo, nataka muingie kwa hii nyumba ya hapa.
Ati?
Oh, yangu ni hapa eh. Ya huku.
Ah, hii nataka kuingie huku.
Oh, hapa hivi.
Hawa watoke waingie huku.
Hamna shida, hamna tatizo. Kwanza kuonekana nkuzuri kweli yani. Mimi nakupenda.
Hey. Yawa. Babe.
Hey.
Hebu sikuje usikie story. Yawa. Odiwo, lakini unakuanga na kierera.
Ah, si nyinyi ndio vitu zenu ni kidogo.
Huyu ni wako hapo hii.
Huyu ako na vitu mingi.
Amekuja na mtu ati anataka kuishi hapa. Sikia venye una argue. Sikia venye una argue. Ako na vitu mingi na ako peke.
Na huyu ni nani anaongea kama Abdala?
Ndo huyo Abdalla ametoka Mombasa.
Ah.
Anaitwa Rashidi.
Razidi, salamu alaikum.
Alaikum salamu, jambo. Kwema huko kaka?
Eh.
Kwema wapi?
Alafu mbona wabeba kisima kidogo hivyo?
Kisima man.
Wewe usiongee kama mwanaume, hizo ni tabia gani unaongea kama ni?
Ah, halo, wewe ndo utanifunza vile ninavyoongea.
Odiero
Hapa mwenzangu.
Unavyoongea vipi wakuja kwa milango ya Mwenyezi mwenye mwenzake?
Na uwe umetoka na watu huyu mtu
huyu
Fanya hivi.
wapi?
new tenant. Odiero, wewe ndio vitu zako ni kidogo. Nataka utoe uingie kwa hii nyumba ingine hapa. Huyu vitu zake ni mingi aingie hapa.
Ndio unajua hizo madharau ndio sipendangi. Sasa unadhani mtu akiongea Kiswahili ya Mombasa ako na pesa sana.
Na uko na madharau sana.
Vitu za nani ni ndogo? Hii nyumba si imejaa to the brim.
Ngoja mwenzangu mimi nikwambie.
This house is full to the brim.
Hata mimi mwenyewe kwanza jioni nitakuwa nanunua viazi twaleta hapa hapa. Sababu anionyesha hapa si mbali kwa nunuliwa viazi na nini na juice.
Bwana, achana na hiyo mambo ya nta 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 kila saa bwana.
Viazi za
Sema kitu imekuleta kama unataka nyumba ndio hiyo nyumba.
Si tutasaidiana jamani, hata usiku
we ungie kwa na mbona mbona
Mtoke nje.
tutasaidiana.
Mtoke kwa nini Odiwo? Tutoke kwa nini?
yawa.
Vitu zenu ndio kidogo, muingie hapa.
Bwana, wacha kuogopa Kiswahili, wacha kuogopa Kiswahili.
Ana
Ni binadamu tu, huyu sio jini.
Muone huyu.
Wacha kuogopa Kiswahili juu juu. Sasa unakubali tu tokeni, tokeni, mtoke, mtoke.
Halo.
Halo ya Safaricom.
Ha, kumbe mwanaume uko hivi.
Hakuna mwanaume wewe ndio.
Ah, nasikia na huku Nairobi wanaume hawashikiki, kumbe ni hawa.
Ona vile huyu anaongea.
Hata umetafutia nini
Umeleta
Yawa.
huyu?
hizo tabia hapa.
Huyu ni jini, huyu ni jini, huyu si mtu.
Ha. Jini wanita jini.
Wewe ni mame.
Wewe kwanza koma. Usiniite jini.
Huyu ni jini.
Hata full stop ndio huwezi
Usiwahi
Hapana.
jua.
jaribu kunita jini.
Huyu si mtu.
Bwana, mnatoa vitu ama mtoi? Huyu
Bwana Odiwo.
Namwambia
ni new tenant.
Hatuwezi toka hapa bwana, hiyo ni madharau ati vitu zangu ndio ndogo.
watoe, hela ndo yaongea.
Huyu ametoka Mombasa na nini?
Huyu ni jini, huyu si mtu.
Ametoka Mombasa na nini? Wewe utakubali watu waingie hapa kumbe ni jini ama mermaid?
Yawa.
Waanze kata kutunyonya
Usiku
Heshima muhimu.
nyonya.
anaanza kunyonya watu damu.
Kama vile sisi tunalalanga kwa hii nyumba uchi.
Heshima muhimu tafadhali.
Sikia umenyonywa damu na nyuma. Bu, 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 bu. Oh,
Hapana.
Kwanza mkanye umeo.
nakwambia nitakwambia.
Kitu cha kwanza mkanye umeo, acha kunita jini.
Hata mimi utanijua, utanijua utamu.
Utanipiga baba, utanipiga baba.
Hata mimi utanipiga.
Kama anataka kunipiga atanitandika sasa hivi na wala sipaondoki sasa.
Nakuja hapa mimi Rasidi, Rasidi.
Wacheza na mimi sipaondoki hapa kwanza nakaa.
Odi, wacha kuleta wanaume wako na hizi tabia hapa.
Bwana, toeni vitu bwana.
Halo. Kwanza nketi.
Hata wewe.
Ah, kumbe aleta machezo wewe.
Hata wewe utabakwa, utabakwa kwa hii plot.
Halo.
Toeni vitu.
Utabakwa.
Mtoe vitu bwana, mnisikie.
Unaona huyu mwanaume vile anafanya?
Odiwo uko na Odiwo wako na pia pressure.
Utabakwa.
Ati sijui nyo.
Haya. Na wewe kwanza unaishi peke yako, utabakwa na hii longi yako inaangukanga haraka.
Nyo. Kwanza wewe ndio
Utabakwa.
Bwana, toeni vitu, toeni vitu haraka.
ungepewa dera la kike. Wewe onekana ungepewa dera, huyu akapewa hii apron yangu.
Wewe dera la kike toka kwa milango yangu.
Ah, usinitibue.
Mwanangu wewe. Mwanangu njoo kwa milango yangu toka wewe.
Si kwako babu, si kwako hapa na sipaondoki.
Walai bilai, wala vinwala, utaona cha mtema kuni.
Ha, na sipaondoki. Nakwambia
Utaona cha mtema kuni.
Mtoe vitu.
wataka kucheza na waya stima itakudrrrr.
Huyu ni nyoka.
Wacheza na mimi babu.
Mtoeni vitu ndani.
Sasa huyu ni mwanaume mgani
Huyu
Mtoe
anataongea hivyo?
yawa.
vitu, huyu ni anataka kuishi hapa ndani.
Huyu ni nyoka.
Nyinyi mkae kwa hii.
Enda katafuta nyumba kwa Chira huko, kwa Brian Chira, sio hapa.
Mwambie, babe mwambie. Babe mwambie, mwambie.
Sio kwa Chira huko.
Halo.
Usimwogope babe.
Kwani wadhani nyumba ni peke yake?
Toa vitu bwana.
Unijui nitoa vitu gani bwana Odiwo bwana?
Nitatafuta tena nitapata nyumba mzuri. Si lazima niishi hapo kwenu.
New tenant.
Wewe unadhani huyu sasa huyu ni nini
Usimwogope babe.
Kaka fanya hivi, hata usiwazi.
unaniambia?
Pale pale napaishi, ila hapa ndo nitaketi kila siku na wala sipaondoki.
Uketi nione hiyo tako lako la jua tako ya yenyewe.
Usinitukane kaka.
Ujue kae hapa kwa milango yangu.
Ujue pia mi nazaliwa na mtu kama wewe, nazaliwa na mwanamke.
Hata mi nizaliwa na mama yangu najua na baba yako.
Takuendea kwa babu, wataka kucheza na mimi?
Kwenda huko usiniletee Mungu si atumani wewe.
Alo, atumani wewe waijua?
Ati halo.
Watumani wewe.
Atumani kwio.
Hata una adabu, umevaa kofia ya Ramadhani na hawana heshima.
Kofia ya ukwaju, kofia ya ukwaju usiniletee.
Kwaju wewe kwenda huko.
Hem, twende nawe.
Unaleta hapa msapendana na tako yenyu yuafanana.
Wanileta mahali kuna kelele.
Ya tako yenyu yuafanana.
Nyo, valishwa dera.
Chukua mpenzi yako huko.
Mwanaume tabia za kike.
Mwanaume mgani anaongea ongea hivyo?
Valishwa dera wewe babu.
Wewe ndio uko na tabia ya mikike.
Tafunzwa mjini
Kwenda
Huyu si
huku.
huko.
mtu, huyu si mtu.
Sio mchezo.
Kwendeni huko.
Halo.
Unakuja hapa ni unanistua hata ni kama naongea na miti.
Yawa. Sauti yake inakaa ya yawa.
Ni kama miti inaongea. Huyu yuko na ile tabia ya Mombasa ya wanaume anafanya mimi nataka nizike, nataka kike, yuwapata dera.
Hawezi ishi hapa. Huyu hawezi ishi hapa.
Pia hawezi hizi hapa.
Akirudi hapa huyu tugome tu.
Hata huyo ndio anadhani sasa ameleta mtu wa Mombasa.
Yawa.
Hata sikia yeye ndiye ametolewa longi.
Na odi wako na kiherehere sana.
Sinakwambia.
Akishasikia Kiswahili unamcha.
Do the do before the do, fanya mfano kama mfano haijafanya. Usipofanya itakufanya vibaya.
Yaani odi wakisikia tu Kiswahili hivi.
Nadhani anajua Kiswahili. Odi anaogopa Kiswahili hawezi ambia huyu we jini jini jini.
Oh, haezi argue na yeye.
Kwenda huko.
Yawa. Huyu naye mi nimemuogopa. Huyu si mtu.